Kukusanya alama tatu muhimu kibindoni kwao mara baada ya kutoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umetawaliwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza dakika za mwanzo kabisa, dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo bao la kwanza lilifungwa na Pacome Zouzoua, lakini bao la pili lilifungwa na Clatous Chota Chama ambaye pia leo ameweza kutoa assist ya bao la kwanza la Pacome. Lakini hiyo ilikuwa ni faulu ambayo alipiga Chama mara baada ya golikipa wa JKT Tanzania kuweza kudaka mpira nje ya box na kuweza kupewa kadi nyekundu na kuweza kuondoshwa. Ikabidi golikipa wa aliyeko nje kuweza kuingia ndani na mchezaji mmoja wa JKT kuweza kutoka nje ili kucheza pungufu, na hivyo mambo yakaenda hivyo. Lakini hadi dakika 90 zinatamatika, mabao yalisalia hayo hayo mabao 2-0 mara baada ya JKT Tanzania kuja na mpango mzuri hasa wa kuweza kulinda dakika 45 za kipindi cha pili. Huenda watu wengi walitarajia kushuhudia mabao mengi zaidi kwa upande wa Young Africans mara baada ya kadi nyekundu hiyo ambayo imeweza kutolewa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini mambo yamekuwa tofauti. Credit kubwa wapewe JKT Tanzania kwa mpango ambao kocha wao ameingia nao dakika 45 za kipindi cha pili na kuwafanya JKT Tanzania wasiruhusu mabao ya kutosha zaidi ya yale mabao mawili dakika 45 za kipindi cha kwanza. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akiendelea kuonyesha ubora wake katika kikosi cha Young Africans na kufanya yale ambayo watu wengi wanajua Clatous Chota Chama huwa ni kawaida yake kuweza kuyafanya. Umezitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.